Hata vita za watumishi unazoziona chanzo ni wivu. Kwa nini amejenga kanisa? Kwa nini ana waumini wengi? Kwa nini anatembea na wazungu? Kwa nini? Chanzo cha matatizo mengi ni wivu. Watu wamejaa wivu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 6 mstari wa kwanza utaona vita ambayo Daniel alikutana nayo, chanzo ni wivu wa wenzake. Walikuwa wanamwonea wivu. Yusufu alikuwa anaonewa wivu, ndio chanzo cha kupelekwa gerezani. Wivu. Wakina Esther, vita walikuwa wanakutana nayo, chanzo ni wivu. Kwa wivu ndio sababu ya watu kuzikana, na hii huwezi kujiepusha nayo. Dunia imejaa wivu. Wako watu wasiopenda uelewe, wako watu ambao hawatamani hata siku moja ufanikiwe. Na ndio maana ni hatari sana kuyasimulia mambo yako kwa watu ambao huwajui ni watu wa namna gani. Usiwe na tabia ya kupenda kueleza mafanikio yako kwa kila mtu. Jifunze kunyamaza. Jifunze kumwambia Mungu akupe kinywa cha kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu hujui unayemsimulia ni nani. Wengi wana roho za wafu ndani yao. Unapomwambia zile habari zako tayari hauwezi ukafanikisha kile ambacho ulikuwa unataka kukifanikisha. Sasa